Mashabiki wa Simba Sports leo ni miongoni mwa mashabiki ambao wana furaha baada ya kurejea kileleni kwa ushindi wa magoli 3-0 walimfunga Prisons. Ikumbuke kuwa siku moja kabla ya mchezo wao na Prisons, mtani wao wa jadi alikuwa ametoka kutoka sare dhidi ya JKT Tanzania ambayo ilikuwa inawapa nafasi tena ya kurudi kileleni. So maneno yamekuwa mengi na kila mchambuzi ametoa maoni yake, na George Ambangile kutumia ukurasa wake wa Instagram ameandika haya kuhusiana na performance ya Simba Sports jana. Rotation ya wachezaji wa Simba pale wanapoingia kwenye zone ya Prisons ni nzuri sana, na wanafanya hivyo bila kuharibu muundo wa timu yao wakiwa na umiliki wa mpira. Fullback wawili Zimbwe na Kapombe pembeni na juu ya uwanja. Sababu ni nini? Kuruhusu wachezaji wawili wa pembeni Chasambi, Mpanzu kupokea na kushambulia wakiwa ndani ya half space. Lakini sababu nyingine ni kuongeza idadi ya wachezaji wanaoshambulia na pia kudumisha mapana ya timu wanaotoka kuwa fullback na kuwa wingers. Ahoua mara nyingi nafasi yake inabadilika kulingana na A. Viungo wa Prisons wanafanya nini? Wakitaka kuwafuata Ngoma na Kagoma, basi Ahoua anakuwa nyuma yao. Wakikabia chini, basi Ahoua anakuwa mbele yao kuswitch play. B. Kulingana na wenzake wapo wapi? Kama Ateba akiombea mpira pembeni, basi Ahoua anashambulia ndani ya box. Kama Mpanzu Chasambi wakija ndani, yeye anaenda pembeni. Muundo wa ulinzi wa Simba pale wakiwa na mpira, wanahakikisha mara zote lazima watu wanne wabaki nyuma, huku distance ikiwa ndogo sana baina ya Malone, Hamza, Shamo na Ngoma plus Kagoma. Hii ilikuwa inasaidia kudumisha mwendelezo wa mashambulizi, sustaining attack. Positional play football ya Simba. Tanzania Prisons nafikiri hii ni aina ya mechi ambayo hata wao wanaitumia kupima uwezo wao wa kuzuia. Maana hata wakiwa na mpira ni ngumu kwao kutoka nyuma na kufika mbele kwa washambuliaji wao ambao mara nyingi wanakuwa outnumbered. Wanazidiwa sana idadi ya wachezaji wakienda mbele. Wasahau hii, waangalie na kupanga vita zao vizuri kwenye mechi zingine. Note, Sebusebu amepunguza idadi ya magoli ya kufungwa ya Tanzania Prisons. Save kadhaa nzuri. Ngoma na Kagoma, ile partnership ina uwiano mzuri sana, wanatoa msingi mzuri wa wachezaji wa mbele kufanya yao. Adamu Adamu kuwa namba 9 ya Prisons leo ni ngumu sana, lakini mara kadhaa mpira ukifika kwake alijitahidi sana asiutupe. Mpanzu hili goli linamuondoa kwenye pressure sasa ya kufunga. Fadlu kafanya kazi nzuri kumrudisha Chasambi mchezoni. Kapombe run zake, decision making, uimara kimwili kufanya ile kazi, top performance. Full time Simba 3 Prisons 0. Hapa ni TV Sports Update. Mimi ndio Ramadhani Juma Mwelondo, producer wangu ni Edwin TZA.